The last time ulikuwa unatafuta mtu, umepata mtu au bado?
Bado sijapata mtu. Mimi watu ambao wanakuja, unapata watu wameslide kwa DM wengi, lakini ukiverify unakuta ule mtu anaweza kuwa na pesa, kitambi kubwa, anaweza kuwa hana pesa, mwili ndo mzuri. So bado sijapata mtu ambaye ni sawa kwangu, naendelea kutafuta.
Jamani, si kitambi ni maumbile na sisi ni Wakristo.
Kitambi ni maumbile, lakini mimi natafuta mtu ambaye naweza enda naye out, mtu ambaye anaweza shika mkono bila kustressika. Unajua pia ukiwa na mwiba ni kwako kwa nyumba. So hakuna kitu mbaya kama kuingia kwa ndoa na mtu unamvumilia. Mimi nataka nikiingia kwa ndoa naingia na mtu namcelebrate, nampenda vile alivyo, kitu kama hiyo.
Na ukipata mtu ambaye ako na mwili mzuri ambao unataka lakini kihela kidogo yuko down, inakuwaje?
Hapana, siwezi olewa naye kwa sababu majukumu ya saizi ni mengi. Lazima hela kwanza, kwa sababu hela utaziangalia, kwa sababu saizi mimi ni mama ambaye niko na mtoto. So unaangalia saizi ni hela sana natumia. Kila kitu ni hela. So mtu hawezi sema utaseparate pesa na kila kitu. Hata mapenzi saizi pesa zinachangia pakubwa mapenzi yenu.
Lakini kama hana hela lakini kuna potential, unaona kwamba hapa hela inaweza kupatikana.
Akiwa na potential anaenda kutafuta, zikipatikana ndo tunaingia kwa ndoa.
Jamani.
Kukuwa na potential mi sina shida. Hiyo ni mzuri, congratulations.
So lakini suna sasa wewe tuseme unaangalia hela. Na sasa ikitokea kwamba mimi nimekupata niko na hela, alafu zile hela zikatike, inamaanisha kwamba utaniacha?
Nikikupata ukiwa nazo zikatike siku moja, mi nakaa na wewe. Hata ukiwa wa kuwekwa pamba sinakaa na wewe. Kwa sababu unajua mtu ukishapatana na yeye na ako na issue, hakuna vile unaweza muacha.
Kwa hivyo kwa wale
Issue ikipatikana kwa ndoa ndani. But siwezi fanya tena another mistake. Ndoa ya kwanza niliingia nikiwa naingia juu ya mapenzi peke yake. So unaingia unakuta sasa mtu mkishazaa kama amekuacha alee ule mtoto. So unakuta sasa ni mimi kila kitu. So siwezi taka sana kuingia kwa ndoa yenye mimi ndio nalea. So nataka mtu mwenye nampata next akuwe ni wa kuzaa na kulea. Mwenye ana uwezo.
so unamaanisha kwamba wewe hauwezi kuweka mtu.
Siwezi weka mtu. Mi siwezi serve za sugar mummy kwa maisha ya mtu.
Labda kwa wale watu ambao katika vigezo ambavyo mnaweka kwa mtu ambaye unatafuta, labda unaangalia umri ama
Umri naweza angalia lakini si sana. Umri si sana kwa sababu umri I determine mtu ako na miaka ngapi. Sasa hii mtu anaweza kukuata akiwa na 50, 40, 30 na mtu anaweza kukuata na 27 na mkaishi.
so unaweza chukua mtu ambaye yuko chini yako kiumri ama mzidi umri kidogo, bora tu ako.
Mtu hata ako chini yangu umri, bora ananipenda na ako na pesa. Mtu ako mbele yangu kiumri, bora tunarespectiana na tunapendana, mimi sina shida. I need somebody who can celebrate me, I celebrate him. Tuko sawa, mimi niko sawa.
So na pia lazima akuwe ameokoka sababu umeokoka.
Lazima mtu akuwa ameokoka. Lakini pale kwa mtandao kama vile uliona Rayvanny aliweza kusema anataka kutongozwa. Na pale mimi nikarusha mistari kama kawaida. Na jana aliweza kurespond na mpaka tukaweza kuongea. Na pia akaingia hata kwa Facebook yangu live. So hiyo ni kitu kubwa sana kuona mtu ambaye ni millionaire akiingia pale akislide pale kwa DM, si rahisi.
Kwa hiyo wewe unamaanisha unaweza rushia mtu mistari wewe?
Mimi naweza kwa sababu ina depend ni nani. Kama huyu alijitolea akasema mimi nataka kutongozwa, nataka binti mmoja anitongoze, and kucheza kama mimi, Yeah, nikacheza kama mimi na aka come through. I think hakutake hata like 1 hour.
So labda ulianza kumwambia kitu gani?
Niliweza kusema ya kwamba mimi niko ready and then nikaingia pale kwa live Facebook. Nikiwa kwa live nikaona ameshaingia. Akaniita queen. The other time January alikuwa ameniita female king, this time ameninotice kama queen. Nikasema ya kwamba so yeye ni king, mimi ni queen.
So Rayvanny akisema ndio, ni wewe unakwenda Tanzania ama anakuja Kenya?
Anywhere tunaweza ishi kwa sababu si wote ni master. Na kitu kingine ako na hela. So pahali popote tunaweza ishi. Unajua pesa wakati zipo, hakuna mahali hamwezi ishi.
So akisema yes, wewe
Hata Tanzania tunaenda.
asante.
Cha kwanza Rayvanny yeye anajua kuimba mapenzi. Mi nayafunza, mi ni doctor wa love kwa mtandao. Nimekuwa nikifunza love. So practical nipo na yeye kwa theory yako sawa.
Asante.
Asante.